Na mfuatiliaji na mtazamaji wa Kanisa TV, utume popote uliko. Hawa ni mahujaji kutoka Jimbo Kuu Dar es Salaam, wamekuja kufanya hija katika jimbo hili Katoliki la Geita pamoja na majimbo ya Mwanza. Basi leo hii kwa namna pekee tuko ndani ya jimbo hili la Geita. Hapa ni Msalabani. Kama unavyoona hii view, unaona ni ziwa lile ambapo huu msalaba uko ndani ya eneo hili la ziwa. Mahujaji hawa tuko hapo katika eneo hili ya Nyamatongo ambapo ni Msalabani ndani ya jimbo Katoliki la Geita. Tuko na wenyeji hawa unaowaona sasa hivi wamekuja kuwapokea wageni ambao tunaelekea huko kwenye kituo cha hija. Basi kwa namna pekee hilo ndilo gari ambalo tumetoka huko Dar es Salaam na tunaelekea huko sasa katika kituo hiki cha hija. Tazama kituo cha hija kicho eneo hili jirani na ziwa kabisa hapa. Pamependeza kabisa hapa. Naona ziwa hili, nalivuta ziwa lile. Hii ndo ziwa Victoria ambayo linazalisha samaki zile za sato pamoja na samaki zile za ambazo tunakula kule Dar es Salaam. Haya ndio maeneo yenyewe Msalabani. Tuna pekee mtazamaji na mfuatiliaji wa Kanisa TV, utume popote ulipo. Basi tukiwa tunaelekea huko ambako kwenye hija Msalabani, tunapita eneo hili la shule. Hii ni shule ya kanisa ya jimbo hili Katoliki la Geita. Tazama mahujaji hawa wapo katika kwenye hili gari sasa ndo tunaelekea huku. Tukitoka hapo kwenye shule hii ya kanisa ndo tunaelekea huku kwenye kituo hiki cha hija hapa Nyamatongo. Tuko ndani ya jimbo Katoliki la Geita. Raha sana kufika hapa. Kwanza nimependa view ya hapa, unaona ziwa lile na hapa inaonekana wanakula samaki mbichi ambazo zinavuliwa eneo hili. Basi haya ndio mandhari mojawapo. Hii ni shule ya kanisa. Ukitaka watoto wako waje wajifunze, shule nzuri iko maeneo haya. Watajifunza vitu vingi, watakuwa kiroho na kimwili. Tunaelekea huko Msalabani na hili lango ambalo tunaelekea huko Msalabani. Eneo la shule ndo hili kama unavyoona pale, wanafunzi wako madarasani. Wako katika eneo hili linalopatikana ndani ya jimbo hili Katoliki la Geita. Basi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kanisa TV, utume popote, mahujaji hawa wakiwasili katika kituo hiki cha hija cha Msalabani na mazingira yalivyo hapa kama unavyoona, hili ni kituo cha hija cha Msalabani ambacho kipo katika jimbo hili Katoliki la Geita, na bila shaka hapa naona mapadre ni mmoja kati ya wenyeji wetu katika eneo hili. Basi kwa namna pekee hapa tutapata mengi sana na historia ya eneo hili, lakini pia tutapata chakula cha kiroho kama wanahija kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam pamoja na jimbo la Bagamoyo. Tumekuja huku kuhiji, lakini pia kuja kujifunza mambo yote ya kanisa. Kama unafahamu, kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume. Tuko hapa tunafika katika eneo hili. Hawa pia ndio mahujaji wenyewe, wako takriban 35. Tuko katika eneo hili. Basi tazama hapo wenyeji wetu. Wanatupokea hapa mababa yetu wa kiroho. Tunashukuru sana kwa mapokezi yenu haya. Na sisi moja kati ya kituo cha hija ambacho tunachoanza leo ni hiki hapa cha Msalabani ambacho kinapatikana katika eneo hili la Nyamatongo hapa jimbo Katoliki la Geita. Naona mwenyekiti wa chama cha kitume hiki cha Mtakatifu Rita Kashia anasalimiana na mababa hapa. Karibu sana. Tazama hapa, yeye ndo anatazamana na baba hapa. Kuambia na wenyeji wetu ambapo kuna mapadri pamoja na hao wanahija. Wanahija karibuni sana, kiwemo hawa masista na mapadri ambao tunao katika hija hii. Ndio.
Tumsifu Yesu Kristo.
Hawa ni wanahija wenyewe sasa wanashuka katika eneo hili kuja kukutana na wenyeji wao. Tuko ndani katika kituo hiki cha Msalabani hapa mlima. Karibuni sana wanahija, karibuni, karibuni, mnasubiriwa huku. Sister, anza kusalimia pale kwa mababa. Ndio.
Piteni hapa, anzeni kupata salamu kwa mababa hapa, huku tunaendelea. Hawa ndo wanahija wenyewe. Karibuni sana wanahija, peteni hapa salamu na baba hapa, mnasalimiana na mababa ambao ndo wenyeji wetu. Baba karibu sana. Karibu sana mwanarita, mwanarita karibu. Pita hapo salimiana na mababa. Tunamaliza eh? Hapo wengine huko.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuko na wenyeji wetu hapa, Father George ambaye atajitambulisha mwenyewe parokia. Kwa tulikuwa tukiwasiliana, tunamuomba samahani kidogo kwa sababu tumemwandaa kwamba ndio tumetoka hapa. Kwa hiyo hatukujua pia umbali wa hapa. Na hawa ni wananchi baba kutoka Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam na Bagamoyo, tunaungana nao, lakini pia kuna mapadri ambao wametusindikiza. Kuna waliotoka nani Masasi, waliotoka Morogoro wako wawili, pia tuna masista, na hizi ni parokia mbalimbali katika utume wetu wa Mtakatifu Rita ambao hata hapa Geita huko pale tulipopokelewa, ajabu tumekutana na wanarita pia wametupokea. Kwa hiyo hivyo tunapomweneza Mtakatifu Rita, kila mwaka tunafanya hija na huwa tunatamani katika safari hii basi tembelee sehemu kama hizi za imani ambazo tunaelezea imani za Mtakatifu. Na safari hii basi tulichagua kuja jimbo la Geita. Katika kutafuta ndio nikaona kuna kituo cha Msalabani Kubwa. Kupata historia, ingawa naweza akasema bado sasa hata wenyeji wanaonekana hawaelewi. Kwa kumuuliza kuna nini, kuna msalaba, watu wanapeleka maombi, lakini bado hatujui. Kwa hiyo tunajua kabisa, hata mapadri walikuwa wananiuliza, nikamwambia historia tutaipata kwa baba.
Sasa labda kwanza karibuni sana. Hongereni na safari. Naomba tupande pale sasa penyewe msalabani pale. Kusudi tukafanye introduction pale.
Sawa sawa. Katika hawa ni mahujaji kutoka jimbo Katoliki la Bagamoyo pamoja na jimbo kuu la Dar es Salaam. Mahujaji hawa wamepokelewa katika kituo hiki cha hija kiko ndani ya jimbo Katoliki la Geita, ambako Padre George ambaye msimamizi wa kituo hiki ndiye ametupokea, lakini pia anaongoza katika eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kupata maelezo juu ya kituo hiki cha Msalabani. Kiko ndani ya jimbo la Geita ambapo imezungukwa na ziwa la Victoria ambapo linapatikana ndani ya jimbo hili la Geita. Tazama hali ilivyo hapa, ndipo kituo hiki cha msalaba, yaani Msalabani. Tazama mahujaji hawa wamefika katika eneo hili na kupokelewa na wenyeji wao ni padre huyu.
Milele amina.